Umesikia? Ama ni Kiswahili usikii ni nini?
Hiyo wach nena wacho ni ya. Sasa hiyo hadi tangu nikuje umefanya tu vile uko busy. Eh, mimi nakuja hapo kwa kibanda. Sawa. Ah.
Sawa. Huyu mtoto naye shida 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 mingi na huyo bwanake. Sasa sijui nini imetokea saa hii. Wacha tu akuje nisikie nini inampigia simu anakuja. Sijui shida gani imetokea. Wacha akuje nisikie.
Amos. Tena ngomini amaka wang'yo Ni nini inaendelea?
Ber, karibu. Ah, haina shida. Mtoto ndiye amenipigia hapa simu ati anakuja. Sasa hata sijui shida gani imetokea tena.
Anakuja kufanya nini?
Sijui, wacha akuje tusikie. Karibu. Chukua kiti ukalie.
Mimi nimetoka kununua sukari, siku hizi ni bei kali, jua inawaka. Sasa sijui tutaishi hii Kenya hii namna gani?
Kweli?
Eh.
Hii sukari umenunua pesa ngapi?
Ni 50 sukari kuota.
Kuota.
Eh.
Na sasa tutaishiaje hapa Nairobi jameni?
Mimi hata sijui, mimi naweza hata kunywa maji na nitoke asubuhi niende na niende kazi.
Hiyo serikali inatuweza jameni.
Na sasa nini na mtoto?
Hata sijui.
Eh.
Sijui ni shida gani, wacha akuje nisikie.
Eh.
Amenipigia tu simu saa hii. Wacha ningoje akuje nisikie.
Anakuelezea.
Ananielezea aje. Ndio nisikie nini.
Sasa unaitwa nani?
Otieno.
Oh, ni ule msichana wako?
Huyu ndio ule msichana wangu.
Oh,
Unaona venye siku hizi ni mrembo.
Ni mrembo sana. Si Mungu amemlinda.
Niambie. Alafu sasa imekuwaje tena?
Ni huyo mtu. Mimi sitaki kuolewa na huyo mtu.
Anakufanyaje?
Mtu anakusumbua, anakupiga, anakunyima chakula, ona hadi vile nimekonda.
Haki ya Mungu, mtoto wangu, na venye ulikuwa mrembo.
Mimi sitaki ndoa, sitaki. Mimi afadhali tu nikuje nikae na wewe.
Ah, kuja tukae mama. Alafu ilikuwaje mama? Niambie.
Mtu ametoka kazi, hata sijamfanyia kitu. Ashakuja, ashaanza kunipiga.
Usilie, usilie mama. Usafika hapa ketu, usilie. Tulia, tulia unielezee.
Eh,
Usilie, usilie mama. Usilie. Wewe ni mtoto wangu mmoja, sitaki mtu akuchezee.
Mimi sitaki stori za huyo mwanaume mama. Mimi hata afadhali tu nikuje nikae na wewe hapa.
Kaa, kaa mamangu, kaa.
Sasa Joyce, mimi nakuuliza.
Kaa.
Mtoto amekuletea maneno ati amekosana na bwana yake, alafu unamwambia akuje mkae. Wewe uko na rooms ngapi ya kukaa na mtoto?
Na tangu nimzae, nilikuwa na rooms ngapi?
Msichana mwenyewe?
Si nilikuwa tuna hiyo moja na ndio nilimlea.
Hapana, wewe unafundisha mtoto vibaya. Fundisha mtoto vibaya. Nakuambia tu. Hii si siri na sitakuficha. Mi lazima nikuambie, hata mi nimezaa. Na mtoto akiniletea maneno, lazima nimuite nikae na yeye chini, anielezee venye kunaendelea kwake, ndio hizo 1 2 3 zitokee. Siwezi karibisha mtoto atikuja tukae namna gani? Na hata mimi niliishi tu hiyo maisha.
Sasa unaniambia ati wewe ulivumilia.
Navumilia nini ma? Mi huyo mwanaume amenishinda. Hata kama nikuvumilia, mi bado ni mdogo, sijafika miaka ya kushinda nikivumilia mtu.
Kama ulijua miaka yako bado ni kidogo, mbona ulikimbilia kuoleka? Biblia inasema mwanamke mzuri anatengeneza kwake yeye mwenyewe na mbaya anajaribu. Sasa kama umekubali mama yako akuharibu, wewe endelea tu, yeye ako kwake. Hakuna mali atatoka saa hii na hii age yake akienda kuoleka mahali. Tengeneza kwako na ukae kwako na amani.
Ketu msichana wangu, usijali. Hawa ni mama wadaku. Sijui ni nini ilimleta hapa. Alitoka tu akisikia venye alisikiza naongea kwa simu, nikastukia ameingia. Na hizi sukari kota yake yenye ananunuanga tu kila siku kila siku, hata hajatajirika. Akisema ati anafanyanga nini, alivumilia.
Anivumilia na anateseka venye anateseka kwake. Si bali.
Mama na huyu mama anakuambia nini? Kwani yeye wakina Tracy ndo wale wamezaa tu pale kaboma kama mimi. Hata afadhali mimi nimejaribu ndio imenishinda. Yeye wako anashindwa kizaa kwa mtaa, anashindwa akimletea wajukuu akilenda nani. Siwezi endelea kuhangaika na mamangu anaishi peke yake nani. Hebu achana na mimi na maisha yangu.
Yaani hao watoto wamewacha mtungi bila maji jamani. Hao watoto wangu nitawafanya aje? Hao watoto wamenichokeza. Wacha niende nichote maji kama nitapata hivi.
Aya ya ya ya. Na huyu mrembo nilimwambia tukutana hapa. Hii ni saa ngapi? Ai, saa 10:30 na hajafika. Kwani nini ilimfanyikia? Hebu acha kwanza nimpigie simu nione venye anasema. Acha nimpigie simu nione venye anasema, nijue nini mbaya. Aya ya, eti mteja. Ama ni network mbaya, hebu nijaribu tena mara ya pili. Mteja tena walala. Sasa sijui nifanye aje, sijui niende kwao nimwangalie. Acha niende kwao nimwangalie, hiyo ndio kitu, hiyo ndio solution poa sana. Acha nimwangalie kwao, nijue venye ataniambia. Acha niende kwao nimuone.
Maji imeisha kwa nyumba yote. Na niko na watoto na hata hawezi maji.
Usaidiwe ama umekuja kuniharibia maisha yangu?
Habari zenu warembo. Habari zenu.
Nzuri. Vipi, unaenda wapi?
Naenda kuchota maji.
Wapi?
Si kwa mtoni.
Maji hakuna, hiyo nini? Hakunanga mtoni siku hizi.
Na nitafanya nini jamani, na sina hata moja.
Hebu kuja.
Nikuje.
Hakuja ni hebu sikia venye huyu mama anasema. Mtoto wake amefukuzwa kwa bwana, anamletea udaku zingine hata hazimfai, haifai. Badala akae na mtoto chini amweleze venye mtoto anaweza kaa kwake, yeye anakaribisha mtoto arudi wakae naye. Hiyo ni ndoa gani?
Oh, huyu ni msichana wake.
Huyu ni msichana wake amefukuzwa na bwana.
Sasa amefukuzwa na bwana yake. Ai.
Badala mwambie ndoa ni kuvumilia, hata yeye amevumilia, yeye anakaribisha mtoto.
Ndoa naye ni ndoa naye ni kuvumilia.
Achana nao. Au ni wadaku, au ni wadaku.
Hata sisi vile unatuona hivi tumevumilia tu.
Hiyo ni maisha yenu nani? Hiyo ni maisha yenu nani?
Mtu asikudanganye.
Kaa hapa muelezee, muelezee, kaa hapo muelezee.
Mimi nitakufundisha. Ona mama yangu, ona. Huyu ako kwake na wewe uko kwako. Mtu anatengeneza kwake.
Mimi kwangu imenishinda, mimi sijapata kwangu.
Na wewe mama, usiharibu mtoto. Ukiharibu mtoto ati aishi vile umeishi, utaweza.
Heri wewe uko na watoto wengi, mimi niko tu na huu mmoja.
Kila mtu anahangaika.
Bwana akimuua
Na sasa huyu mmoja, hata kama ni moja, atakuwa akitembea kwa wanaume 10, ati ni mmoja.
Huyu mmoja ndio tengeneza kwake, ongea na mtoto atengeneze kwake.
hata 20
Ndoa ni kuvumilia, ndoa ni kuvumilia.
Atakuwa akitembea kwa wanaume 10.
penye atazikwa hapo ndio atakuwa
Hakunanga ndoa mzuri,
Hapo
ameoleka.
hakunanga ndoa mzuri. Hata mi natembea na sukari yangu kuota hii na ni kwangu, na ni
unafundisha mtoto vibaya. Na hata mimi saa hii naenda hata
Tafadhalini,
kwangu.
kukopa maji na siwezi wacha bwana.
tafadhalini, tafadhalini, acheni na maisha yangu na mtoto wangu.
Nimeshinda hata mtoto unaharibu mtoto,
Kujeni na muende kwenu,
Kusaidia.
wacha mimi niende.
tafadhalini.
Eh?
Sisi
Wewe enda mto mama
Wewe ukitaka
tumekukataza mtu.
wadaku, ndio hiyo umeingia kwangu.
kuharibu, wewe endelea na kuharibu.
Na huyu pia alisikia nikipiga simu, ndio hiyo.
Mama yako anakuharibu.
Anakuharibu.
Nendeni, mimi
Endelea kwa mama yako anakuharibu.
Utaharibika, maisha ikuharibu.
nitabaki tu na huyu mtoto wangu.
Mama yako,
Hebu nendeni.
Sasa utamuoa ati unabaki na mtoto yako.
kwani mtoto mmoja ndio nini? Kwani
Sasa mmekuja kwangu kunisomea,
Utamuoa hata utakuwa wazee kwako.
mtoto mmoja ndio nini? Si ungewazaa wengi?
hamtanifundisha tafadhalini.
Wakati watu walikuwa wanazaa ulikuwa wapi? Kwenda huko na mtoto mmoja, kwenda we aendelea na kuharibu kwako.
Sitaki kubishana wewe.
Tabia mbaya.
Wacheni kufundisha, sitaki kubishana.
Kwendeni huko.
Ako na tabia mbaya.
Ni mjinga
Anabadilisha wanaume 10 kila siku.
yake, si ndio mtoto wake amechukua tabia yake eh?
Sasa hiyo tabia ndiyo anataka kufundisha mtoto. Huyu mama ni mjinga.
Kweli mimi unajua mimi Nyaugenya, huyu mama alikuwa rafiki yangu, na venye niligundua ana akili yake sijui ni ya nini, mimi hata siwezi sema ya akili yake asikiangi.
Hata kuna haja tuongee na yeye. Na wewe kumbe ulijua late. Wewe ulijua late. Mimi nilijua kitambo mpaka nikawachana na yeye. Juu anafundisha mtoto tabia mbaya na yeye mwenyewe ndio anahangaika, badala wache mtoto avumilie kwake. Aesi.
Hawezi.
Sasa mtu kama huyo utamsaidia na nini?
Unaona ananiingilia mpaka sukari yangu kuota hii na kiatu yangu pia imeraruka mpaka saa zingine natembea na nimevumilia ndoa yangu ha?
Na si hiyo sukari yako kuota, na sukari yako kuota hiyo, si ndio? Si ndio? Sio wewe umevumilia na hiyo sukari yako kuota.
Ah, tuwachane na huyu mama.
Na yeye mwenye anaongea.
Aeri hata mi pengine hata alishinda ja mimi afadhali natembea na sukari kuota.
Na wewe unajua aje hata vile anaongea na hivi Anajifanya ati anapiga malaya hii, hata hana viatu. Aliniomba viatu juzi. Ha?
Maisha ya sahii na hii
Nikamwambia siwezi, siwezi, si wewe unapiga malaya na mimi nimekaa kwa bwana yangu. Nikamwambia mimi niliwachana na dhako wadwa wadhi wawer gi mamani.
Rudia ndani yako. Na fanya hivi
Hakuna haja tumbembeleze. Wewe uko na sukari na mimi sina maji na mzee ako kwa nyumba. Hata mimi nisiharibu ndoa.
saa hii na hii ukame, wenda uchote maji, mimi nirudi kwangu nipike chai.
Eh, na hiyo sukari yako kuota.
Hii sukari yangu kota hii na kiatu yangu imeraruka hii dako wadwa, wacha nibebe ni.
Eh, eh.
Sasa nielezee ni nini ilifanyika. Achana wale wa mama.
Mimi yeye alitoka tu kazi na visirani zake.
Mhm.
Mimi hata sikuwa tumekosana, nikamuuliza umetoka kazi saa hii mapema aje?
Mhm.
Akanijibu tu vibaya, sijui mara ati ameambiwa maneno na wamama kwa ploti, sijui namna gani na nini.
Mm. Mhm.
Hiyo siku mimi nilikuwa nimetoka tu kufua, hata sikuwa na maneno mingi.
Mm. Mm.
Kumuuliza tu hivyo akaanza kisirani, oh sijui chukua vitu zako uende kwenu, sijui nini. Ah, mimi nikaachana na yeye.
Mhm. Na ni nini ilileta hiyo shida?
Mimi sijui, labda ni udaku za wamama wa ploti hapo. Unajua anapenda kusikia stori za wamama.
Hujui chochote mama, si uniambie tu kweli.
Mimi hakuna kenye nilimfanyia mbaya mama. Si unanijua hakuna kenye nilimfanyia mbaya.
Na udaku hao wa mama ilikuwa gani?
Ah, kijana mwingine hapo mimi alinisalimia tu vile mtu anasalimia mtu kwa plot. Sasa sijui mama mwingine aliona akinisalimia, akaenda akamwambia vitu mingi.
Mhm.
Unajua tu wamama.
Mm.
Eh.
Ah, unajua tu kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Ni nini ilifanyika kwa huyo kijana? Kwa tunasalamianga vijana wengi. Sasa huyo kijana mwenye ilikuletea shida, kuna kitu kati yako na yeye?
Ma, hakuna.
Hai, kwani kumbe huko na post na asubuhi nimekuongoja huko penye tuliambiana tuongojane na hujakuja. Si uamke unisalimie. Wewe unasalimia na mkono. Habari yako tu. Kwani kuna shida?
Huu ni nani mwenye hana heshima hata na mama? Huu ni nani?
Ni beshte yangu.
Best yako mgani?
Gai, kwani huyu ni mama yako siku anajua?
Eh, huyu ni beshte yangu. Kwani wewe kijana umjui na ni kijana wa usu pale? Simjui. Mimi anakuanga tu hapa tunasalimiananga tu.
Salamu tu.
Salamu tu, hakuna kitu.
Mm. Oh, kijana karibu, wacha huyu akuletee kiti ndio nisikie hiyo maneno yenu kati yenu.
Yeah.
Usijaelewa.
Oh.
Sijui ni nini iko kati yenu.
Asante. Sasa nikaa hapa hivi.
Mm.
Eh.
Mm.
So mama, kwa majina mimi naitwa Solomon.
Mhm. Mm.
Eh, huyu ni rafiki yangu.
Mhm.
Tumekuwa tukiongea kutoka huko shule hadi saa hii tunajuana na yeye.
Mm. Mhm.
Eh.
Sasa mlikuwa mnaongea naye kinjia gani?
Ah, tulikuwa tu tumejuana na yeye tu shule pale tukakuwa marafiki.
Mhm. Mm.
Ya, na urafiki ikaendelea hivyo hadi saa hii.
Kuna urafiki aina mingi. Sasa ni urafiki aina gani? Kwa wewe ni kijana na huyu ni msichana.
Oh.
Mm.
Sasa hapo
Mm.
sijui nikuambie aje.
Mm.
Eh, unajua nayo.
We ma, si huu ni beshte, kwani hujui tu mabeshte? Si ni beshte, kwani lazima ujue wewe sijui nini? Wewe pia unakuanga aje? Beshte ni beshte, si ni biashara kwambia ni beshte yangu tulisoma na wewe unataka kuleta story mingi. Ah.
Mm. Haki ya Mungu, kumbe wale wamama walisema ukweli. Nataka unielezee ukweli kati yako na huyu, sawa?
Ah we. Ma, mimi niko na stress. Mimi niko na stress, wewe pia unataka kuniongeza stress nyingine.
Stress gani?
Ma, si ati wewe pia ni mzuri.
Ha? Mm.
Mimi sitaki maneno zako ma. Wewe usiniongeze stress. Mimi niko na stress za bwana pia uniletee zako.
Mhm.
Mimi nimekuja hapa kupumzika, sitaki stress zingine tena.
Mm. Ila ebu kaa chini, kaa chini pia. Nataka unielezee vizuri, uache kukasirika, ndio nipate kuelewa, ili nitoe aibu kwa wale. Unataka utoke nje pia ukinirushia maneno, ndio wale wamama wadaku tena wachukulia advantage.
Ah, si ni marafiki zako. Wewe na kwa na madaku. Si ni rafiki zako.
Mhm. Kijana, wachana na yeye.
Ah, nimeachana na yeye.
Mhm. Sasa unielezee kati yako na yeye.
Mm.
Urafiki aina gani?
Ah, Made sasa mimi kitu yenye naweza kuambia tulianzanga tu urafiki tukiwa primary hadi saa hii tuko na hiyo urafiki ya kimapenzi sasa.
Mm. Mm. Urafiki ya kimapenzi.
Mm.
Na alikwambianga ameoleka?
Ya, alikuwa ameniambia ameoleka.
Ulijua?
Ya, nilikuwa najua.
Mhm.
Eh,
Alafu urafiki bado ilikuwa inaendelea tu.
ilikuwa inaendelea bado akiwa kwake kwa ndoa.
Mm.
Sasa unaona venye alifukuzwa, nilimpigia simu akaniambia ako kwao.
Mhm. Mm.
Ndio maana nimekuja nimuone.
Mm. Alikuambia alifukuzwa.
Aliniambia amefukuzwa na bwanake.
Mm. Na unajua mimi hajaniambia ni nini imesababisha hiyo Shida. Sasa ni wewe ndio unaweza nielezea kwa sijui ni kama wewe ndio umesababisha hiyo shida.
Sasa maadhe hapo maybe muulize yeye ndiye anaweza kuambia shida ilitokea wapi ndiye akafukuzwa.
Akatumwa huku, akafukuzwa. Mm. Mm. Huyu msichana wangu siku hizi pia amenishinda. Sijui anaona alilelewa peke yake. Sasa hata nikimuuliza ni shida gani anielezee ili nipate kuelewa kama mzazi hataki kunielezea. Sasa ni wewe kijanangu ndio unaweza nielezea shida imetokea wapi ili nipate kuelewa.
Mimi nikiangalia vizuri kuna siku yenye nilikuwa nimetembea penye ameolewa.
Mm. Mm.
Na tukakutana na yeye. Wamama wa ploti nikaa walituona, unaona?
Mhm. Mm. Mm.
Sasa maybe hiyo ndio shida yenye ilifanya akakuja.
Mm.
Sasa na mimi nilikuwa nataka nimuulize ile siku yenye nilienda huko ndio ilifanya akafukuzwa ama ni gani?
Mm. Mm. Sasa hata wewe huko unajua ni nini imefanya akafukuzwa?
Mimi sijui, juu nilikuwa nimeenda huko, sasa sijui kama ni mimi nilifanya ama ni kitu kingine ilisababisha akafukuzwa kwake.
Mhm. Yetu unaweza sema.
Mimi nishawaambia sitaki stori za huyo mtu.
Mhm. Mm.
Amsikii ama mnataka aje? Wewe unakuja kufanya nini?
Mm.
Unataka kunioa ama hutaki?
Mimi nimekuja kukuangalia uniambie nini ilifanya ukatoka kwako.
Unanipenda ama unipendi?
Nakupenda.
Sasa ni nini mama? Mimi ule mtu anipendi, huwa ananipenda.
Mm.
Nishakuelezea vile nimeshakuelezea. Ule mtu mimi sitaki stori zake, nishaachana na yeye.
Mm.
Hiyo story ishe hivyo. Na mimi sitaki mniulize hiyo story tena.
Mm.
Juu mimi naenda tu nikikasirika, sitaki hizo story tena. Sitaki huyo mtu na simtaki na sitaki story zake.
Sasa nikiulizia kijana, ukisikia venye huyu msichana wangu ananiongelesha bila heshima, ha? Iende ikawa hata penye alikuwa ameoleka anaongelesha bwanake hivyo. Sasa ukiona mtaishi na heshima ama pia hiyo vita itaendelea?
Kwangu mimi maadhe venye naangalia, tukienda na yeye, tunasikizana na yeye.
Mhm. Mm. Mhm.
I think ata change. Atakuwa na heshima bado.
Unajuaje atachange ilhali kwangu mimi ananiongelesha hata hataki kunisikiza, na mimi namkaribisha kama msichana wangu, mtoto wangu mmoja.
Unajua huyo ni wewe.
Ha? Na sasa sijui kama mtaelewana ama wewe kazi yako ni kumharibia tu jina, kumharibia tu ndoa.
Yeah. Sio kumharibia jina.
Mm.
Unajua pia yeye ananipenda na pia mimi nampenda.
Mhm.
Yeah, that's why nakwambia mimi tukikaa na yeye juu tunajuana tabia, hata kuwa anarobokwa venye anarobokwa hivi.
Mm. Mhm. Mm. Alafu sasa kijanangu, sasa tukikuuliza umetembeaje?
Sasa unajua mimi nimetembea maadhe, nilikuwa nataka nikuje nisikie kama ametoka kwake, nimchukue tukae na yeye kwangu.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Juu ananiambia hataki hiyo bwanake.
Eh. Eh. Mhm. Na kifedha.
Kifedha haina shida.
Eh. Haina shida.
Haina shida, hiyo haina shida.
Mhm. Usa alikuelezea niko tu hivyo sina bwana. Babake hayuko.
Aliniambia
Mhm.
eti huna bwana, lakini sasa mambo na pesa, isikupe stress.
Mm. Mhm.
Pesa niko nayo. Maze, unaweza shika hii, alafu next time tutaongea na ingine.
Eh. Mm. Ehe. Mm.
Next time sasa nikikuja nitakuwa nimejipanga zaidi.
Mm. Mm.
Sasa nitakuletea mingi, ndio haina shida.
Eh. Eh. Asante kijana wangu, wewe ndio ilo mzuri. Eh, nendeni muongee, nendeni.
Acha sasa sisi tuende, tutaonana next time.
Eh, haina shida baba.
Haya, baki vizuri, acha tuongee na yeye.
Ongeeni ongeeni na kijana. Hey! Haki raundi ndio nimepata, nimekipata. Hey! Haki ya Mungu, msichana wangu asiachane na huyu kijana. Hey, hawa wadaku sasa wakuje.